Moja kati ya mchezaji ambaye alikuwa na performance ya juu kupitia kikosi cha Young Africans, amzungumzia Aziz Ki. Ni moja kati ya mchezaji ambaye alikuwa na performance nzuri, lakini mpaka sasa kuna mengi ambayo anazungumzwa kupitia mitandao ya kijamii. Kuna ambao wanasema kwamba jamaa akadondosha saini kwa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kuna ambao wanasema kwamba ana ofa kede kede Afrika kutokana na jinsi ambavyo aliperform vizuri kupitia klabu bingwa barani Afrika. Inazungumzwa kwamba jamaa bado hajasign Young Africans. Unahisi Young Africans wakimpoteza Aziz Ki ni wapi ambapo watakwenda kuyumba?
Kiukweli Aziz Ki ni mchezaji bora na amekuwa na msimu bora zaidi ya hususan mwaka huu amekuwa akifanya mambo makubwa sana kiasi ambacho sio klabu tu za ndani ya nchi kumtaka, pia hata nje ya nchi wanamtaka kulingana na performance yake alionyesha msimu huu. Lakini pia mchezaji kuhama timu kwenda timu nyingine, hili ni swala la kawaida pia ambalo si la kushangaza sana, lakini pia kwa timu kama Simba na Yanga kuuziana wachezaji moja kwa moja huwa inakuwa ngumu sana. Manake sawa na kumuuzia panga adui yako, kiukweli utakuwa umeyumba sana. Ila sidhani kama Aziz Ki hajasaini, ila kwa taarifa zilizotufikia na tunazozisikia kwamba Aziz Ki alikuwa bado anakubali kwamba yeye ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans na pia ana mkataba wa miaka 3. Sasa kama watakuja Simba kutaka kumsajili, pia nadhani Yanga wafuate sheria tu Simba. Yanga mimi nadhani wanaweza kumwachia kama wakidondosha mzigo wa kutosha. Yanga hana tatizo kwa hilo kwa sababu wana nafasi na wana watu wengi sana wa kucheza namba ya Aziz Ki.
Okay, sawa, ni vita ya nani ambaye atakaa nafasi ya pili kwenda kuiwakilisha nchi katika upande wa kimataifa. Sasa hivi ni wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia na matajiri wa Dar es Salaam Azam FC. Hii bato hapa unaiona nani ambaye atawini kupitia ili bato hapa?
Ili bato ni zuri sana, lakini pia yani kinafurahisha kitu kimoja kwamba baada ya ubingwa nani kachukua, lakini pia kunaonekana tena kuna ligi nyingine inaendelea. Yani bado ligi inaisha na utamu wake na sukari yake vile vile, kwa sababu yani imeonekana na nafasi ya pili pia bado inahitaji mtu ambaye atakwenda kuichukua. Sasa nani? Yani hilo ndio swali la msingi la kujiuliza. Lakini pia atakayekwenda kuichukua nafasi hii ni yule ambaye atakuwa katika ubora zaidi wa kumaliza mechi zake vizuri na kuzichanga karata zake vizuri, hususan kama Azam FC wamekuwa ni wazuri sana. Kwa mfano kwenye ligi walimpiga Dar es Salaam Young Africans, lakini pia wakashindwa kufurukuta mbele ya wekundu wa Msimbazi. Lakini pia Azam FC ana madhaifu kidogo licha ya kuwa na wachezaji wazuri, lakini sijui ni ubora wa mbinu za kocha au sijui ni kitu gani, lakini imeonekana yani wana score vizuri, lakini kuna maeneo bado wanafeli, maeneo madogo madogo sana. Kwa mfano ukiangalia mechi ya Azam FC na Simba Sports Club, ni Azam mwenyewe tu alifanya uzembe kwa sababu kutokuimaliza ile mechi mapema. Mfano alipata penalti wakashindwa kuitumia, lakini pia unaposhindwa kuitumia nafasi ndio unazidi kuwa mnyonge zaidi, kwa sababu unakuwa umepoteza nishati kubwa na umepoteza nafasi kubwa. Kwa hiyo unaposhindwa kuitumia nafasi inakuwa mwenyewe kudiscourage hata pia na washabiki jukwani na wa discourage. Kwa hiyo huwezi kuwa na nishati ile ile kwa sababu unakuwa umetumia nguvu nyingi na mshahara umepata ni mdogo. Kwa hiyo Azam huenda akaikosa hii nafasi kwa sababu kulingana na timu anayoshindana nayo ni bora zaidi kwenye maeneo kama haya, na huwa ni hatari zaidi katika hatua kama hizi. Na Simba ni mabingwa kumaliza kibingwa, haijalishi kama wamekosa ubingwa, lakini nafasi ya pili mi bado nawapa Simba, wanaweza kuichukua.
Nafasi ya pili bado unawapatia wekundu wa Msimbazi Simba, na bado kuna bato nyingine hapa, nani kuibuka mfungaji bora ligi kuu soka Tanzania bara? Fei Toto Zanzibar Finest, lakini pia na Aziz Ki Ivory Coast Finest. Ni nani ambaye unampa nafasi kuibuka mfungaji bora?
Kwa bato hili pia nalo ni zuri, lakini pia ukiangalia na nafasi namna anavyozitumia mchezaji. Kwa mfano ukimwangalia Ki Stefan ana nafasi zake huwa hapendi kupoteza, yani ni mmoja ana score. Lakini pia Faisal nampongeza kwa sababu mwaka huu ameonyesha naye ubora mkubwa sana, licha ya klabu anayotoka haiimbwi sana, haina mashabiki wengi sana. Lakini pia Master Key atabakia kuna ubora wake ule ule, kwa sababu ni mtu ambaye huwa anaenda kumaliza mechi kibingwa, na katika ubora wa kumaliza ligi ndio tutajua nani ni bora zaidi. Lakini Ki Stefan bado ana nafasi ya kuchukua kiatu, kwa sababu ukiangalia mechi zilizobakia na licha ya kupaniwa sana na mabeki na kuwaikiwa na kukamiwa sana, lakini pia Ki huwaga anaonyesha ubora hata katikati ya mabeki. Lakini mimi nampa Ki Stefan anaweza kumshinda Faisal. Faisal ajitahidi kupambana, lakini kashapoteza nafasi nyingi sana za magoli ambayo mpaka dakika hii itakiwa yeye ndio awe anaongoza, lakini muda wote sasa hivi imebakia sawa, wako score, wako level, wako sawa sawa. Kwa hiyo Ki Stefan akipata nafasi mbili za mwisho, naamini anakwenda kuchukua kiatu.